Naye katika vitu ambavyo nilihisi ni kiki, nilihisi ni watu wanatembea na upepo. Yawezekana sasa ikawa ni very serious issue. Yawezekana ni kweli Shilole pamoja na Romy 3D hawako pamoja. Baba Levo kafunguka na ameeleza wazi kabisa kwamba watu hawa wamegombana na haamini kwenye kuachana yeye, ila anaamini ni watu ambao wamegombana na itabidi wapatane kabisa. Kiukweli hakuna furaha ya kuona watu ambao ulizoea kuwaona wakiwa pamoja wakiwa wametengana. Najaribu kumuelewa kile alichokizungumza Baba Levo kwa sababu yeye ni sehemu ya watu wa karibu wa Shilole. Yeye ni sehemu ya watu ambao wanaamini katika kile ambacho sisi sote hatuwezi jua. Baba Levo ni msiri wa Shilole, naamini anaweza kawa anaujua ukweli zaidi, na amezungumza wazi kwamba atatujuza kila kitakachoendelea, ila amejaribu kutufunulia baadhi ya mambo huku akimlaumu sana Romy 3D kwamba alichokifanya si wanaume, alichokifanya si kitu kizuri, kwa sababu isingekuwa vema sana yeye kwa kile alichokiandika, kwa sababu alichokiandika ni kama anamdhalilisha mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, mwanamke ambaye kiukweli wametoka naye mbali, wamefanya vitu vingi vya maendeleo na vya mafanikio kabisa. Iweje waanze kudhalilishana kwa posti kama zile katika mitandao ya kijamii? Kiukweli Baba Levo ameongea kama mtu mzima, ingawa tunafahamu Baba Levo hakosi comedy ndani yake, lakini katika hili ameamua kusimama kama mwanaume, ameamua kusimama kama baba, lakini pia ameamua kusimama kama miongoni mwa watu ambao kiukweli wanastahili kumshauri rafiki yake vema na wanatakiwa kumuongoza njia ama kumpa njia ambayo anatakiwa kuipita. Baba Levo ameweka wazi kwamba ni kweli hawa watu wamegombana, lakini ni swala la kawaida na lazima yaishe. Ameongea kwa urefu kidogo kwenye baadhi ya interviews ambazo amezifanya, lakini kubwa zaidi ni hile alilolisema yeye kama rafiki wa Shilole anamfahamu Shilole vizuri na anamjua Romy 3D vizuri, ila ikitokea Shilole ndo amesema mapenzi yameisha, ameamua kwenda kwa mtu mwingine, anasema yeye ni nani apingane na Shilole. Kwa hiyo atahamia upande ambao yeye Shilole atachagua, kwa sababu mwisho wa siku ni moyo wa mtu, hawezi kulazimisha mtu ampende mtu mwingine. Kama mapenzi yamekuisha, basi atakubaliana na hali. Na amezungumza wazi kwamba yeye atawaita wote, si Shilole peke yake, bali hata Romy 3D, kwa sababu ni mtu wao wa karibu na ni shemeji yake kabisa. Msikilize hapa Baba Levo akifunguka kiutu uzima kabisa kwenye moja ya interview ambayo ameifanya leo, na kiukweli amefunguka maneno mazito na ya wazi kabisa. Msikilize B Levo ba fundi majumba hapa akiweka wazi kabisa.
Chakato inaendelea na Shishi Food na mume wake.
Yeah.
Wewe ni mtu wa karibu sana. Hem, tupe detail yote.
Shishi Food au Shilole na mme wake wamegombana. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wanarudiana na maisha mengine yanaendelea. Wala hilo sio la kupinga wala la kuzungusha. Namaliza press hapa moja kwa moja naenda kwa Shilole kumwambia namna ambavyo aniambie nini kimetokea na tuone namna ambavyo anaweza kurudi kwa mume wake. That enough. Hakuna sababu yoyote ya watu kuvunja ndoa.
Okay.
Migongano ipo, sisi tunagongana ndani na tunakuja kugongana huku nje.
Baba Levo, yule kijana wewe unamjua?
Yeah?
Yule kijana ambaye pia ameonekana na Shilole.
Yule kijana namjua na nataka niende nikaongea na Shilole. Je, kinachosemwa ni kweli kwamba yule kijana ndo ana mambo ya mzagamuo? Kama hakuna, tutarudi.
Kama yupo.
Kama yupo na Shilole amempenda yule kijana kuliko Romy, hapo sasa huo ni mjadala. Huwezi kumlazimisha mtu ampende mtu ambaye
Sasa wewe mbona umeahidi wanarudiana?
Yes, kama sababu ni za ujinga mwingine wanarudiana, lakini kama ni sababu ni Shilole hamtaki Romy na anamtaka yule kijana, mimi nitasimama na yule kijana.
Urahisi Romy kwenda kuandika kwenye mitandao mambo ya ndani.
Ndio kosa kubwa hiyo. Ndio maana nakwambia nitasimama na yule kijana, kwa sababu Romy angekaa zake kimya, angeachana naye, angeendelea na maisha mengine. Hakuna haja ya kuchafuana. Mimi najua faida ambazo Romy amezipata kwa kuwa na mahusiano na Shilole, na najua faida ambazo Shilole amezipata kwa kuwa na mahusiano na Romy. So nawajua wote. Naenda pale kuongea na Shilole, nitawajuza ni nini kile ambacho kinaendelea. Fuatilieni peji zetu, peji zenu pia za mitandao ya kijamii, lakini peji ya 7 Media pale kutakuwa na tamko rasmi la nini kinachoendelea kati ya
Unatoa wewe tamko, anatoa Shilole.
mimi. Nikishahoji nikipata jibu natoa tamko moja kwa moja, sinaga muda wa kusubiria.
Kwa mfano kama Romy akawa hataki Kurudiana na Shilole.
Hataki nini? Tunakaa na yule kijana. Sasa hiyo ina ubaya gani? Sisi unafikiri tunambembeleza eh?
Sasa Baba Levo, nakumbuka uliwahi kusema kwamba hautaki tena harusi nyingine ya Shilole.
Sasa kuna muda inabidi utake, kuna muda inabidi usitake. Mimi nilisema sitaki. Naweza sasa hivi nikabadilisha nikasema tena ni mimi mwenyewe nataka. Sasa si ni mimi. Kuna ubaya gani? So all in all, let's see ni nini ambacho kitatokea, lakini naamini Shilole tutakuwa naye tarehe 8 Mlimani City.
Sema Aziz Ki kaua.
Aziz Ki noma sana.
Yes, Baba Levo, tumeona.
Yes, ni kitu ambacho ameweka wazi kabisa na amezungumza Baba Levo. Kiukweli ni maneno mazito na ni ya ukweli. Hapa sasa ndipo ambapo Baba Levo anakuwa mwana sana, yani hataki kuvunga wakati mwingine. Anaweka wazi kile ambacho watu wengine wanatakiwa kukijua, na amezungumza kwamba katika vitu ambavyo anatamani yeye aone ni wao ndoa ikiendelea, yani ndoa ikipatikana, kwa sababu anasema hakuna sababu ya Shilole pamoja na mume wake kuvunja ndoa yake. Lakini hakuishia hapo tu, aligusia pia baadhi ya bifu ambazo zinaendelea ikiwemo ya Leonardo pamoja na Ndaro, ambako alisema kusiwe na bifu yoyote ya maana isipokuwa ikuwe na bifu ambayo inaenda kutengeneza biashara, na ndo kitu ambacho alikiguzia kwamba Shilole saizi na Romy hata kama wamechokana na wame labda kila mmoja amemchoka mwenzie, ni muhimu kwa sababu ifike wakati na ifike mahala kwamba wakuwe sasa, basi wanaweza kaitumia hiyo kama ni sehemu ya kutengeneza pesa badala ya kuanza magombano. Yeye Baba Levo anaamini kwenye pesa zaidi, anaamini kwenye mafanikio zaidi, kwamba si kitu kizuri na si kitu chema sana kwa wao wawili kugombana. Kiukweli ndoa si mahusiano, ndugu mpenzi mtazamaji, na naamini unaweza kuungana na mimi moja kwa moja kwamba hata ingekuwa wewe usingefurahishwa na kuvunjika kwa ndoa ya mtu ambaye yawezekana ulipenda zaidi wakiwa pamoja, uliwapenda zaidi wakiwa pamoja katika mahusiano yao, katika ndoa yao, alafu ghafla ukasikia kuna mpasuko, ghafla ukasikia kuna mvunjiko wa mahusiano hayo. So nimependa alichokizungumza Baba Levo, though ameongea kama utani utani hivi, lakini kiukweli alichokizungumza ni uhalisia sana. Amesimama kama mwanaume, hatamani kuona penzi la Shilole pamoja na Romy likifa, ingawa amesema yeye anamjua yule kijana ambaye anaonekana kwenye picha akiwa na Shilole, anamfahamu vizuri na anajua ni namna gani atamuingia. Hivyo tukae kwa kutulia, maybe tusubiri kuna jambo ambalo linaweza likaja ambalo likawa kubwa zaidi, lakini ni kweli watu wamegombana, so tuendelee kuwaombea, tuendelee kuombea subra, lakini mioyo ya kusamehe. Tunafahamu saizi kila mmoja anaweza kawa na hasira, na ukiona unayaona haya leo ujue vuguvugu ndani lilishaanza muda kidogo nyuma. Kwa hiyo yawezekana tutakachokiona ama tunachokiona sasa chanzo chake ni nyuma huko, na tuombe Mungu tu kisiwe chanzo cha kutisha ama kisiwe chanzo kibaya zaidi, kwa sababu mwisho wa siku wale ni vijana na wanatakiwa watengeneze maisha yao wafike mbali zaidi. Binafsi nafurahi kuona wamepata mtu kama Baba Levo, ingawa akili yake saizi yake mwenyewe, lakini kwenye hili kaonyesha wanaume wake. Hii ni Hatua TV with you everywhere.